Uendeleaji wa maonyesho ya kilimo, na leo hii mtazamaji, bado tupo katika maonyesho ya kilimo Dole, na hapa tutaenda kufahamu kilimo cha biringani. Labda tu utafahamu vipi kilimo cha biringani kinalimwa, na pia biringani hili linakuwaje na matumizi yake ni yapi. Na hii ni Nahodha Media TV, nami ni mwongozaji wako naitwa Radhia Masudi.
Naitwa Adam Miraji Ame, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kupitia kampasi yake ya kilimo. Hapa nipo katika kuwafahamisha watu jinsi ya kupanda bilingani. Kwanza tujue kwamba hapa katika eneo letu sisi tumelia nane, eneo la bustani ya jikoni, kwa lengo tu la kupunguza gharama za watu kutumia vifaa vya jikoni lakini baadaye kuharibika. Kwa hiyo hichi kilimo chetu kinatusaidia kwa ajili ya kutumia matumizi ya bilinganya, pilipili mboga na vitu vingine kwa matumizi ya siku ile tu, ili kupunguza zile gharama za matumizi mabaya ya vifaa vya jikoni. Haya, tukianza na matumizi na kilimo cha biringanya. Hiki kilimo cha biringanya, jinsi ya kulima, kwanza tunatakiwa tuwe na vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza tuwe na udongo, lakini pia tuwe na mavi ya ng'ombe ambao kwa ni kama inatumika kama ni mbolea, lakini kitu kingine tuwe na unga mbao. Katika kuchanganya, tunachanganya unga wa mbao kwa ndoo mbili, tunatumia udongo ndoo mbili na ndoo moja kwa ajili ya mavi ya ng'ombe, tunachanganya pamoja. Baada ya kuchanganya, tunatakiwa tumwagilie maji kwa muda wa wiki moja ili kuifanya mbolea yetu kuchanganyika na udongo. Jambo jingine, baada ya wiki moja sasa tunaruhusiwa kuweza kuweka miche yetu na kuweza kuishughulikia. Bilingani hili tunalolima lina uwezo wa kuzaa, mbilingani mmoja una uwezo wa kuzaa zaidi ya mabilingani 10 mpaka 20, yategemea na wewe ambavyo unashughulikia. Lakini bilingani ambalo kwa linazaliwa linakuwa ni kubwa na inakuwa inatupunguzia ile gharama kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Jambo jingine kwamba hapa tupo katika kuboresha pia utunzaji wa mazingira, kwa sababu hapa tukiangalia kilimo chetu kinasaidia sana kwa yale machupa chupa ambayo kwa tunatumia nyumbani, kama ni takataka ambazo kwa haziyeyuki, inatusaidia kama ni sehemu moja ya kuzihifadhi hayo mazingira.
Mbolea ambayo mnatumia ni ya kisasa au mnatumia mbolea zile ambazo zilizopita, yani za kilokali tunasema? Lakini pia watu baadhi wengi wanasema mbolea za kisasa zinaathiri sana mimea. Labda kwa upande wako hili unaliongeleaje?
Sisi sana tunapendelea kwa kutumia mbolea hizi za kawaida, na tunapendelea sana kutumia mbolea ya mavi ya ng'ombe kwa sababu inakaa muda mrefu katika kufanya kazi katika mmea. Hatupendelei sana kutumia mavi ya mbuzi au ya kuku. Ya kuku yanakuwa anafanya kazi moja kwa moja na ya ng'ombe, lakini anachelewa kuyeyuka. Lakini mavi ya kuku unapoyatumia unaweza ukatumia, lakini anakuwa anafanya kazi kwa muda mfupi. Na pia mavi ya kuku unapotumia yanaweza akastawisha mmea wako, lakini ukifika wakati wa mazao ukaungua kwa sababu yanakuwa na joto kali. Kwa hiyo tunawashauri watu sana watumie mbolea za kawaida, kwanza kutunza afya, lakini kitu chingine kwamba mbolea za kawaida zinakuwa zinafanya kazi kwa muda mrefu kuliko hata mbolea za viwandani, kwa sababu mbolea za viwandani zinatumika kama ni booster, zinaiboost miti kwa kipindi fulani, baadaye miti inarudi katika hali yake au yanasinyaa.
Sasa labda kwa upande wa ukuaji wake inachukua ni unaanza kuvuna kuanzia mwezi wa ngapi, na pia mnaanza kwenda kupeleka shambani, yani kuuza mwezi wa ngapi pia?
Haya, kwa upande wa kwenda shambani, tunatakiwa miti yetu tuipeleke shambani ikiwa na majani mawili mpaka manne, lakini hapa tulipo bilingani letu hili lina siku 60 ambapo ni miezi miwili. Uvunaji hasa kupanda mpaka kuvuna bilingani mnachukua miezi mitatu, lakini kutokana na ushughulikiaji ulio mzuri unapelekea hata usifikie ile miezi mitatu na uweze ukavuna. Hapa tulipo sasa tushavuna misimu miwili na tunavuna kwa ajili ya kuzipa nafasi zile nyingine ili zije.
Kwa upande wa soko likoje?
Sisi kwa upande wa soko, kitu cha kwanza tunasema kwamba kilimo kinaanzia sokoni. Kitu cha kwanza inakuwa tunaangalia sokoni, zao gani ambalo sokoni lipo jingi, kwa sababu usiangalie zao gani halipo. Ukiona zao halipo sokoni, ndio ujue kwamba zao hilo watu wengi wanakuwa wanalilima. Lakini zao likiwa jingi sokoni, sisi ndio tunaanza kuandaa miche yetu kwamba lile zao likimaliza tu, sisi tunaandaa mazao mengine ili kwamba lile likiisha tunaleta zetu. Kwa upande wa soko sisi tunaona bado lipo juu kutokana na kwamba tuna target Ili ya kwamba soko letu tunaangalia kwanza, tunafanya market survey kwa ajili ya kuangalia zao gani ambapo lipo nyingi sana, na sisi tunaandaa miche yetu kwa ajili kwamba lile likiisha yale yanatoka.
Ikiwa nyinyi ni vijana na mmejikita sana katika kilimo cha biringanya, mnaiomba nini serikali?
Sisi tunaiomba serikali kwamba ituone kwamba vijana bado tuna changamoto kubwa, ambapo kwa changamoto kubwa ni mitaji. Ingawa ipo mikopo, lakini kwa mfano sisi vijana ambao kwa tunamaliza chuo inakuwa kwamba ni changamoto kwa ajili ya ni changamoto kuweza kuchukua mkopo, kwa sababu unatoka tu chuoni lakini inakuwa huna malengo ya kufanya kwa sababu huna mtaji. Kwa hiyo huwezi ukachukua mkopo wakati huja plani kitu cha kufanya. Kwa hiyo tunaiomba serikali ile itusaidie kama ni mtaji wa kuanzisha, ili ikiwa mambo yetu yanaenda vizuri tuweze kuchukua mikopo na kujiendeleza katika kilimo.
Sasa lakini pia unawashauri nini vijana wenzako ambao walokaa mpaka hivi sasa wamekaa maskani, hawajishughulishi, hawajitumi, baada ya kumaliza chuo wanakaa tu wanategemea ajira kutoka serikalini? Nini unawashauri vijana wenzio?
Mimi nawashauri vijana wenzangu kwamba kwanza tufute ile kauli ya kusema kwamba kilimo ni shamba. Kilimo ni sehemu yoyote na tunaweza kufanya kilimo biashara. Lakini kitu kingine tukiangalia kwamba hata katika eneo letu hili tumeandaa kwamba vijana tunaweza kufanya kazi na tukaenda na shughuli zetu zote za kawaida, kwa sababu tumeweka drip ambapo ni rahisi kwa ajili ya watu kuweza kufanya kwamba yeye anakuwa analima lakini anaenda na shughuli zake bila kuangalia kwamba sasa hivi yaani kuwa na wasiwasi na kwamba nitaenda kumwagilia maji jioni na asubuhi. Tumeweka drip ambapo kwa drip ni rahisi na zinatuwezesha sisi vijana kwa ajili ya kupata ili tusisumbuke katika masuala ya kilimo.
Na mtazamaji, bila shaka umesikia kijana Adam alivyoelezea kilimo cha biringanya, lakini pia amewaasa vijana wenzio wasikae tu maskani wakategemea ajira kutoka serikalini. Yeye ni kijana na pia ni mwanafunzi na anajishughulisha na shughuli za kilimo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Radhia Masudi, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Hii ni Nahodha Media TV.